Wadau, hata kama ni kucheat, sikuwa na expect Eric Omondi akuwe kwa hiyo list ya kucheat. Jamani, hii mapenzi inaumiza watu Nairobi, left, right and center. But before niweze kukupakulia hii udaku, make sure umeweza kulike na kusubscribe kwa EMK. Kumbuka jina langu ni Anthony Jenga, nawaambianga siku zote udaku haitaki nini? Uzembe. Tuingie kwa hili. Hili linatisha kwa wale watu ambao hungedhania wanaweza release message kama hii. Kwanza unaingia pale kwenye Instagram yake mpenzi wake wa zamani Lynn Njihia, ambaye anajiita sasa Lynn Njihia the Goat. Sijui kama mimi inanikalia fani mtu anajiita Lynn Njihia the Goat. Si ungejiita tu Eric Omondi's ex. Jamani, tunaingia kwenye kurasa yake ya Instagram tunapata post ambayo inatisha. Yaani post ambayo inaliza na inaandikwa hivi. Let me read the caption. I have made the decision to end my relationship with Eric Omondi. It was not easy, but it is what's best for my peace, growth and the future I envision for myself and my daughter. Here's new beginnings. Always. Lynn Njihia announces breakup. Wadau, ukishawahi ona umebaiwa hii Nairobi kagari tu kadogo, ubaiwa ka Mazda, ubaiwa ka Nissan Note, ikuwe ya blue ama red, na hasa za blue. Wewe jua tu uko karibu kuachwa. Wewe ukiona tu umebaiwa kagari tu Nairobi, jua tu uko karibu kuachwa, na especially kama umebaiwa na comedian. Niliona Lynn amebaiwa kagari na tumbili wakafanya celebrate. Mtu ambaye mwingine niliona akibaiwa gari ya tena akaachwa ni wakati Flaqo aliweza kumbaia Keranta kagari. Hata haikuenda sana akaachwa. Naona kuna watu wanaandika hapa, hey, oh, Terence alibai kagari. Wewe, hatujasema mambo ya Terence. Hawa wamekaa kwa relationship jamani. Kwani mnataka sasa wa break up majuzi? Hiyo si fair. Na ndivyo kakademu wanga hata kana smile. Sasa hii smile itaenda tu hivyo. Naona wadau hapa kwenye comment section unasema fake love everywhere. Si ni heri wewe mnaachana ukiwa umepelekwa Dubai. Wengine wetu tuliachwa kama hatujui Nairobi. Jamani, by the way, for your information, walikuwa wameenda kutembea Nairobi majuzi tu hivi, si mbali. Majuzi. Naona picha zao pale Dubai. Hasa mtu akienda Dubai lazima uende pale Desert Safaris. Hako ndiko kapicha celebrities lazima watu pigia pale. Huh? Na sasa hiyo wamekumbatiana mapenzi mapenzi. Hey! Jamani. Mapenzi ni kaa ni chungu. Inaumiza watu Nairobi. Inaumiza sana. Ngoja tusikie the last interview ambayo waliweza kufanya pamoja. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Wakienda Dubai.
Guys.
Wakienda Dubai. Goja, goja, tulieni tu.
Bye.
Anadhani tumeenda shoot.
Umeniambia bye mama, bye. Uko sawa tu kwa
Sipati vizuri. My director. Kwani imezima sound?
Since I was a kid, I used to watch the beautiful girls and everything.
Yo wadau, sorry for that.
But after
Sorry for that. Hiyo haijawahi fanyika tena. My director sijui aliconnect sound na nini. Lakini kuna hii picha ama kuna hii video ambayo inaonyesha Lynn Njihia wakisukuma saduku refu. Saduku ambalo lilikuwa la kubebea magwanda na mavazi wakienda Dubai. Inaonekana ni saduku ambalo ni man made hili. Hili ni custom made. Because ni kubwa jamani. Ni kubwa. Kuna mtu hapa amesema hivi. Ukumbuke Eric Omondi ni Maribe's ex. Mnakumbukanga Jackie Maribe? Wacha tutafute video ya Eric Omondi akiweza kuadmit hii. Hatuwezi ikosa. Jamani, iko wapi?
That's my son. Tuongea na Jackie.
Mimi nimemchukua mtoto, ni mtoto wangu.
Children.
That's my son. Tuongea na Jackie, mimi nimemchukua mtoto, ni mtoto wangu.
Sijui kaa sauti inaweza kuwafikia, lakini wala hawajasikia sauti, wacha niwasomee. Eric Omondi admits being the father to Jackie Maribe's sons, refutes his girlfriend Lynn Njihia claim of her being the only baby mama. Hizi ndizo naitanga red flag ama zile bendera tu nyekundu kundu kundu. Huwezi sema mkundu jamani, hizo sasa ni gani jamani? Nasema ati alikuwa na red mkundu. Sasa ukianzia hizo ndo nakwambia tutakupiga kalamu, tutakufuta. Hey, my guy, do you know the age gap between hii sasa inanibamba. Do you know the age gap between Lynn Njihia and Eric Omondi? It is 19 years, my guy. Miaka 19. Sasa tuko hapo. Tuingie kwa conversation nyingine watu hawatakangi kusikia. There is this guy by the name Andrew Kibe majuzi alisemanga anaweza date na huyu mwanadada, sijui huyu mwanadada anaitwa aje, ule wa kupika pika. Ukiangalia wao age difference ya kwao ilikuwa around 15 years. Watu wali complain, hey, huoni huyo ni mtoto unaenda kudate sijui haja amani. Lakini hii kwa Eric Omondi they are not judging. Alafu akiulizwa anasema ni mfani, sijui iko hivi. Oh, soko ya saa hii iko na baby mamas wengi, sisi comrades hatuna bahati. Kuna mtu ashaanza ku make a joke about that particular story. I don't like it. I don't like it. My guy. Hata kama ni ku break up, mbona mbreak up wakati wa April? But wacha niwaambie kitu moja. Watu wengi sasa hivi wanasema hii ni crowd. Ya hii story si ya ukweli. I cannot confirm that. Hey bana, hii si ya kawaida, hii si ya kawaida.
Ndugu yetu kabisa kutoka 25 floor 254 namaanisha Nairobi, Kenya, Eric Omondi.
Na tunataka Eric Omondi atuambie jamani, mbona mnaachana na Lynn? Because hiyo kwangu mimi siwezi kuelewa.
Karibu sana my brother.
Asante, ila nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Eriki, mimi nimekuja Nairobi mara nyingi nimeenda.
Hiyo ni interview moja kwa moja pale Wasafi FM. Ngoja tuweze kusikia kama ataweza kuongelea kuhusu kuachana kwake na mpenzi wake Lynn Njihia. You know, it is a bit wacha niseme frustrating kuona ile kasi ambayo celebrities wanaachana. Tukiondokea kwa Eric Omondi, do you know ni celebrity mgani mwingine ameweza kuandika jumbe kama hii, lakini yake tunajua ni clout chase, ni Mulamwah. Mulamwah amesema sijui they are no more with K, but hiyo yake tunajua ni jaba because yeye ana market show yake. But on this Eric Omondi inatisha. Inatisha zaidi because hakuna venye tunaweza kuja kuiamini. Hata mafans wao wanasema hii ni uongo. Kwa kuwa hii message hata mimi inanitisha. Hivi ndivyo Lynn Njihia aliweza kuandika. That is on 8th April 2025. To an even greater future, Lynn Njihia shared. Eric Omondi's lover has decided to end her relationship with comedian. The two who share a 19-year gap. Mtu wangu, unasikia hiyo? 19-year gap. Hiyo gap ni kubwa aise. Hiyo gap ni kubwa. Hey! Miaka 19. Ai. Kwani hii relationship yao miaka 19? Okay. Ngoja. Angalia jinsi ambavyo walikuwa Dubai. Walikuwa wameslim vizuri jamani.
Wanapendeza. Naona mafans wakisema hapa ni kiki, sio kiki. Oh, hii ndio undeniable came. Okay. Mtu anaandika ndio undeniable irredeemable chemistry. Hana information kuwa ameshaachana. Huh? Hey, jamani, hata mi naamini hii ni crowd. Nimepata blogger mmoja anajulikana kama Eddie akiweza kuandika hapa kwenye kurasa ya kwake. Lynn Njihia, the fiancé and mother of comedian. Hey! Hey! Sasa huyu anaandika nini? Mabloggers, wacha niwaambie hivi. Kama unaandika story ya mtu fulani, wewe jua ni nini tu unaandika. Because huyu Eddie ameandika the mother of comedian Eric Omondi. Hata anajua ni nini tunaongelea, surely. Ai. Hata kama alikuwa na mbio, mbona andike hivyo? Mbona andike hivyo? Ama ni mimi nimeisoma vibaya? Hebu tujaribu kuirekebisha tuone itakuwaje. Because hii yenu ni drama. Tumeweza kuicorrect sasa iseme hivi. Lynn Njihia, the fiancée of Eric Omondi, whom they have one beautiful daughter together, has revealed their painful decision to end their 5-year relationship. Anaandika vizuri ni kama ni contract walikuwa nayo, to end their 5-year contract. Wanataka kurenew tena ama wanataka kufunga ndoa. You know, siku hizi sipendangi venye watu wana clout chase wakitumia familia. Sipendangi because ile time watakuwa serious, hutakuja kuielewa. Unakumbuka ile moment ambayo Mungai Eve na Director Trevor aliweza kusema wameachana? Watu wengi walisema ni kiki. Tukagoja siku ya kwanza, tukaona ni serious. Ya pili, hii ni serious. Ndio maana watu wakaamini. In a candid post, Lynn Ngugi shared, I'm sorry, not Lynn Ngugi, Lynn Njihia. Sasa jamani, hii majina inafanana. Sasa mtaanza kuniambia, wewe usingizi na kusumbua mwanangu, hukulala, kwani ulikuwa wapi? Mimi niko hapa. Wacha tuone. In a candid post that Lynn shared, I have made the decision to end my relationship with Eric Omondi. It was not easy, but it is... Mbona hapa anaandika it was not easy? Kwani kuna relationship easy? Ni relationship gani hiyo ishawahi kuwa easy? Lazima mvurutane, lazima mkwaruzane. Na ni walikuwa na fake ile ka smile yake. Ilikuwanga smile ama ni kublush ama ni kucheka. Oh my God. Every time mi sijaiona Lynn akiwa sad. By the way, hata ile time ya demonstration, sijui kama ulionanga hiyo video akisema sijui nani aweze kuachiliwa. Ngoja tafuta hiyo video wadau, kwani nataka kuona hiyo video nione kama hata hapo alikuwa na smile, because mi namuonanga akismile kila mahali. Karibu muone kwa mazishi akismile. Oh my God, I'm sorry to say that. I'm so... Ngoja tuone ile time alikuwa ameshikwa kama,
Eric amekuwa arrested leo at around 11 na immediately phone yake ikazima. So tukaambiwa amekuja Central, tumekuja Central kutoka hiyo time. Sasa ni saa ngapi turudi? 3. Kutoka hiyo time mpaka saa hii 3 hatujui mahali yako, phone yake bado imezima.
just imagine hata alikuwa huko wanakimbizana venye Eric Omondi ataachiliwa. Hiyo time hakaa kusmile, my guy. Hakaa kusmile, but naweza sema hivi, mambo ya relationship huku nje inachapisha watu kitu naita character development. Unajipata the long side by the way. Hey! Mimi kama ni hivyo, acha ikae. Kama ni hivyo, juu naona kila mtu anaachana. Hey, na zishakuwa news Tunasikianga Eric Omondi ameenda mahali, hapana drama, ameenda kusaidia, ameenda CSR ambayo tunasemanga ni kusaidia. Ameenda kutengeneza shule huko Turkana. Ameenda kutetea Gen Z. Saa hii tunasikia the bad news, the bitter news. Lakini bado nimetumia Eric Omondi ujumbe, lakini bado hajanirudishia. Ngoja akikaakaa tutampigia simu tusikie itakuwaje. Watu wangu wa power, tunataka kuconfirm hizi news sana. Unajuanga ile unataka kuconfirm hizi news kabisa. Wadau, tunagoja, wacha tuweze kugoja goja tuone hapa itakuwaje. Naona watu pale kwenye comment section kama Joyce Joyce anaandika, "Marriage is good, involve God before choosing a partner. Your problem is so rush before things abide on themselves." Hakuna kitu kaa hiyo, Hakuna kitu kaa hiyo. Betty Kageni, si ni heri wenye na wewe mnarudia hizi stori za Dubai. Kwani kuachana wakiwa Dubai kuna shida? Acha turudi kwa hii post ya Eddie. The couple first clothed. Mimi sitaki kusoma hii kitu because hata yeye alikuwa anaandika aje. Unaandika clothe baada ya close. Hey! Eddie. Sasa huyu ni nani? Na anajiita bloggers mashuhuri. Okay, maybe that is his own style. You know, unaweza kuwa na style moja ya kusoma news ambazo ni broken kama zile za my guy. Hata sitaki kusema huyo jamaa. That guy is going through hell. Mwenye alikuwa analetanga breaking news ambazo ziko venye hazifai, anaitangwa Kimani Mbugua. Siku hizi anasema anaongea na Elon Musk, lakini Mungu atamponya tu because sasa ikifikia mahali ushatupa mbao, ushaanza kusema. Hata tulikuwa naongea na Donald Trump jana na hataki kuambirika, ana shout venye anataka. Guys, don't use drugs. Achana na madawa za kulevya. Wadau, hata sijui mbona tuna jistress. Tusome hii post na Kiswahili. Tusome na sorry for that, sorry for that tune. Huh? Watu wanapenda kusumbua, hawajui tuko set. Ile time ya kwanza ambayo Lynn waliweza kupatana na Eric Omondi ni 2020 wakiweza kutengeneza video za comedy comedy. So si ati waliweza kupatana kitambo, na hapo ndipo waliweza kuanzia journey yao ya kudate, kaanza kwenda mahali. Acha nisitaje hii hoteli, bosi mtakuja kunilaumu, mbona ukaitaja na hajakulipa, mbona ikawa hivyo, una market watu sijui unachoma. Hapo ndipo waliweza connection ambayo anaweza sema ni professional, ikaenda ikakuwa romantic, ikaweza kulead, wakaweza kupata mtoto. The announcement has sent shockwaves across social media with fans expressing sadness over the end of the Kenya's most talked about celebrities relationship. Ngoja tuweze kusoma comments baadaye, tutaweza ngoja tusome comments kidogo kidogo, alafu kisha nitawafanyia ile kitu. Margaret Odundo anasema hivi, "Eric life must continue, don't be shaken. What I have realized nowadays, women want those people who are famous. After marrying a famous guy, they give birth to one child, then after that divorce, pop up. Then ask for the upkeep of the child after they will go for another." Okay, hiyo ni maoni kulingana na Margaret Odundo. Anasema siku hizi wanadada wanatafuta mtu ambaye ni famous, alafu wanapata mtoto mmoja kisha kutoka. Sasa wao wanaendelea kubenefit na ile pesa ya upkeep na child support. Wadau, mambo haiko hivyo. Huenda mkakuwa kwa relationship mkafanya mambo alafu ikafikia mahali ukasikia ai, Siko poa kuendelea na hii relationship. Wanga inafanyika hivyo, but I don't advocate for. Sijui mbona siku hizi marriage ziko toxic hivyo. Mtu anakaa siku mbili tatu anasema, "Hai, this is not possible." Anataka kuruka kwingine. I don't know. I don't know. Wanasemanga ule mtu ambaye amebeba msalaba ni yeye tu anaweza kuambia huyo msalaba ni mzito ama si nzito. Obara Ngoka anasema this was bound to happen. I have never seen a Kikuyu granny in our Nyanza region. Like for example, Adhika Dani Majoki. Adhika Dani Majihia. Hey, Obara. Obara, ongea at least Kiswahili. Sasa Adhika Dani. Ni kusema aje? Eh? Ama ni Kijaka full. Wala kuna watu wameweza kulipra wakasema hivi. Adhika Dani Manjiko Wangari, and so hata mimi sijawahi sikia in the whole Nyanza. The bridge ana. Jamani. Sasa mkianza hizo topic, adhika, adhika, adhika ni kusema, mi najua tu kusema erokamano. Na erokamano hata mi sijui meaning ya erokamano inasema aje. Unaweza ni explainia erokamano? Mangi mana nana cha. We, we, we. Usileta hizo story hapa. Serafini Nyanchoka amesema huu ni ujinga bwana. Mbona uharibia mtu time? Nimekuja kwa amani. Mko na ulcers tafadhali. We Serafini, kwenda huko, maybe ni ulcers zinakusumbua uongee hivyo vibaya kwenye comment section. Ablofofofo Koko Gwen, huyu naye alikosa jina. Unaweza jiita Ablofofo. Sasa hiyo ni kusema aje? Surely. Hata sijasoma comment yake, lakini hiyo jina hata mimi imenishangaza. Uende utafute jina afu unajiita Ablofofo Koko Gwen. Hey. Mi nilikuwa nadhania hey, jina hey. Yoja hey. Huyo ni Mkenya kweli? Abrofolo Koko Gwen. We ni Mkenya? Ameandika hivi. The problem ain't about it, it ended. But how they first met, it was a meeting. Alafu sasa ameandika meeting ya MEATING. Hajaandika ile ingine ya double E. So wadau, Abrofofo, mbona ukaandika meeting hivyo? Ama ulikuwa unataka kusema meeting? I get you, my guy. How they first meet, it was meeting. Sasa hiyo meeting change ikuwa ya MAT. Endeleza. Maybe walipatana wakadinyana. Who knows? The Okuyu saw an opening where the Omera thought about love. Shenzi type. Mboro simama akili potea. Why are you so hard on Eric Omondi? Victoria Humble, woman, shame on you. How can you leave Anyango, Adoyo, Awino, and Mary Njahi? Marry ladies, not chemically generated ladies. Omondi Kamdara, marry pure and legitimate Nyako. Hey! Victoria Humble. Hey, utaendelea hivyo? Okay, hiyo ni akili yake. Maurice Onyango naye amesema, I repeat, any marriage between a Luo man and Kikuyu lady never reaches climax. There is no single old Kikuyu lady in Luo land who stayed behind even after the death of husband. They always sell property and take off with kids. Don't stone me, but show me kama kuna show mkiuk hapo Uyoma, Kisumu, Kano, Homa Bay, Kakamega, Webuye, Busia. Idhika Nande. Idhika Nande. Hey! Perpetua Achieng. Mbona kwa comments zinawaka hivi? Naona wajaka hapa, kwanza mademu wajaka wamejam sana.
Wanasema mbona ulioa, ni vizuri umeonyeshwa hivyo kivumbi, umefanyiwa ile kitu ambayo Wakikuyu wakipata pesa wanafanyanga. Jamani, hiyo tabia gani? Ai, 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 ai. Ai, ai. Sasa acha tuchome kabisa, tuweke huyu mwanadada. Haongeangi pole pole. Kila kitu anaongea, mi nasikia ikiwa funny. Oja tuweke video yake moja. Oja. Haongeangi pole pole, ni kama oja tuweke. Erokamano.
Haya, swali, umeolewa?
Obinna. Yes. Hapana, na search.
Na hii kelele yote unaona ukipata?
Single. Ha?
Hii kelele yote uko nayo unaona ukipata?
Lakini hata hii sijui kama nitapata kweli na hii mdomo yangu, lakini Obinna ile siku God atanipatia mume. I'm praying for a very good husband when God give me one day. Hey, that man will enjoy. Hey.
Enjoy what?
I will remove the jacket but when the husband is have a lot of money, I cannot deal with the broke man, by the way.
Mnasikia hiyo?
No.
And what are you bringing to the table?
Tuongeze volume.
Wacha kukuwa na umbwakni eti saa zile mwanaume mko naye kwa mechi amekushika tu hivi matiti, panti imeshatoa
Wewe, no, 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 no.
wewe
Huwezi ingia live halafu hizo ndizo mambo unasema hapa. Ah, ah. No, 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 no. Nyakwar. Nyakwar. Hey. Nyakwar kuna siku anaongea pole pole. Ayeyeye. Yo, mkumbuke kuweka PG. Hapana. Pana Nyakwar. Msituchezee video ya Nyakwar tena. Hey. And you know we are live on air. Na hizo ndizo mambo Nyakwar anasema. Kuna mtu amesema rudisha, tuna enjoy. Jamani, hata kama mna enjoy jamani. Ah, PG, PG, PG. Ngoja. Nyakwar Janeko. Ngoja. Nilikuwa nataka tusikie kama aliweza kucomment. Sorry for that.
Na akianguka chini, sina time ya kumwambia hey, no, I'm sorry. Akianguka namwambia hey, sinianguke anguke ovyo ovyo, stand up, hey, be strong. Anajua akianguka kuna kutuni.
Huyu hananga breaks.
Unapanua kitu kama nyuma ya pipa na uko na akili yako timamu. Mwanaume anataka unafika, akifika pale unadaka, lakini we umeweka tu pum, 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 pum. Kwani wewe ni river nyani? Unafika
Can you date someone younger than you?
50 to 40. I want peace of mind. I don't want a small young boys. No.
You don't want small boys. Hapana. Wadau, keep on supporting EMK, that is Eve Media Kenya, ili tuweze kuwaletea udaku ambazo zina trend na tuweze kuanalyzia situations. So unaweza fanya hivi ili kusupport Eve Media Kenya. La kwanza, like, subscribe and share. Share our videos jamani. Alafu kwa njia nyingine, you can support us financially through the particular phone number there. Boy! Boy! Mbona si tufanye ikuwe kweli? We want to build this particular big studio. So ladies and gentlemen, offer your help on that particular whole number. Enjoy the show. Wadau, tulikuwa tunataka Nyakwar Janeko aweze kuadvise our brother Eric Omondi Lakini sasa hii kadi ndio tabia ya Nyakwar. Sasa nani atasaidia mwingine? Hebu sikia hapa. Nani?
Na mbona unakujanga kwangu kila siku saa 3? Si unidai mapema. Nyumba ya mtu na kuna mwanaume ndani unajiswinda. Badala usimame kwa mlango na tukusort, unajiswinda mpaka ndani na ungenipata uji. Hey, Omera bwana, unasimama kwa mlango.
Haina pesa wewe jacket.
Niangalia kibeti ya green kenye iko we mpeto utamalizia hata kama ni 70 bob. Pesa yote iko kwa hii simu natumia. Angalia 50 kama iko na 20, hiyo ni 70. Aende nayo. Na mbona unakujanga kwangu
Ai, kwani rent inalipwa 70 bob? Kwani Nyakwar anaishi wapi? Anasema kazi yangu ni kujisunda. Hey, jamani. Nyakwar. Hey. Tuingie hapa kwenye comment section. Perpetua Ching. I told you before in the comparison of three marriages, Eric Omondi, Rashid Abdalla and Bahati. And the only best marriage there was Rashid and Lulu's. The rest were business. Pesa ikiisha ama ipunguke, ndoa inaisha. Have come in peace just the way I came in peace before. Perpetua Ching, you are so right. But wacha nikwambie, ushaisikia Waislamu wameachana? Sijaisikia. So mbona ukaeka Lulu na Rashid hapo? Mbona ukaeka hapo? Mi sijaisikia. Ushaisikia Islamic divorce? Sijai. Hii ni tabia ambayo nimeonanga kwa Christians, pagans, watu kama hawa, hata Wahindi sijaisikia. We ushaisikia? Ebu niambie wewe kaa ushaisikia mahali ati oh, wameachana. Oh my God. Sijaisikia praise fulani. So hiyo jiwekee. Sarah Adongo. Jamani. Ladies. She stated peace, growth and future. To my understanding, Eric is taking too long to settle with her and she is aging. Maybe Nyarawinji atis, Luo men, they replace immediately. Nyar siawawa, nono toko, wakao. Sasa hiyo ni nini? Wanjiku Mwangi, nyie na watu wa kunotice. Naona kila mtu hapa kwa comment section ni notice iko hivi, nika notice hivyo. Jamani, si mkuja tu mos mos. Kwani kazi yenu ni kunotice? Sasa nimepata Wanjiku Mwangi amesema nili notice unaweza kuwa single but mechi unapata daily. Babe, mtoi ndio alikuwa na simu please. Haya, okay, nimekushika. Huh? Ni mtoi alikuwa na simu akicheza game, ndio maana hukuchukua simu. Na kaa ni mtoi alikuwa na simu akaona simu ikipigwa na imeandika hapo babe. Siangeipika sema daddy mambo. Mbona saa hii ai? Watu wa nime notice kuna vitu mnaandika hapa sifurahi. Simon Otieno, haja yake haikuwa hapate pesa na hashapata. Hey, Atieno, Otieno, Otieno. Sasa hii tabia gani? Ha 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 ha. Haja yake ilikuwa ilikuwa pesa na hashapata. Mapenzi nikiwa mwingine tuko site. Hey. Muandike vitu zinaeleweka tafadhali. Vitu zingine mnaandika huku comment section, nitawaitia Nyakwar. Nitawaitia Nyakwar. Ngoja niwaitie Nyakwar.
kwangu kila siku saa 3? Si unidai mapema. Nyumba ya mtu na kuna mwanaume ndani unajiswinda. Badala usimame kwa mlango na tukusort, unajiswinda mpaka ndani na ungenipata uji.
Unajiswinda. Mwache kujiswinda basi. Namwambie Janeko tumesikia. Acha kurudia rudia. Vicky Mari anasema marry from your own tribe. Tuache hii upuzi by the way. Mbona tuko hivi? Hata kama ni advice mnapatia watu. This is a marry from your own tribe to get eternal love and peace. Ay, that is stupidity.
This is not my words, but from the former chairman of wacha kuwekelea mzee Kibol, Vicky Makaria. With experience, marry your tribe. You don't seem so wise. Umenena kweli, pewa kwa biru yangu. Hivyo ndivyo mnaandika pale kwa comment section. Sijafurahia by the way. I'm not happy with this. Rachel Luta Amunga. Netflix is coming soon about Eric and her wife and a neat breakup. Oh my God. Hey. Hey. Mambo ni mengi huku. John Ogora. Hey. You are Luo man and you don't want to marry Luo woman. No, sorry. Mbona hii ka topic ya tribalism inaingia hapa kwa hii breakup saga? Mbona mnajaribu kuleta hai? Watu tuwachisheni hizi. Sasa hizi ni gani? Mbona mko hivi? Wadau, comments ni nyingi hapa. Joy Murama, I'm very sorry for the little girl, a very selfish generation. Alafu mkumbuke tunapigia Eric Omondi. Mkae mkikumbuka hivyo, tunataka kusikia hii story ambayo iko hapa ni kiki, ni ukweli ama bado ni clout chase, because hata mimi bado sijaiamini. Kuna venye siiamini hata kidogo. Hii story kuna venye mi naona kama ni clout. Ni clout ama si clout? Because sijui interview ameongelea ama mtu wangu bado hajaongelea. Ngoja. Hold on. F. Ngoja.
Machakos, nimeenda
Wadau, kuweni patient kiasi. By the way, patient inamaanisha ukuwe mpole ama ukuwe mgonjwa. Patient inamaanisha nini? Hebu niambie. Wewe kwako inamaanisha mgonjwa ama ukuwe mtulivu?
Nani ule? Ule alikuwa Gatwiri.
Ndio.
Jeshi mkubwa sana.
Hapo naona walikuwa Wasafi Media. My editor ameweza kupata kakitu, ngoja tukasikize kiasi, dakika moja.
I start because I'm going
That is Lynn Ngugi. Ah, Lynn Njihia. Lynn Ngugi, I'm sorry for using your name vibaya. Maybe nakuja kufanyia interview hivi karibu karibu. You never know. Maybe something is going to surprise you. Naonanga jina imeandikwa Lynn. Kila kitu inaniambia ni nani? Lynn Ngugi, because she is a famous Lynn. Sasa huyu anaitwa Lynn Njihia. Wacha tumuite ex wa Eric Omondi. Kuna kitu hapa aliweza kusema.
to work with big companies as a model, not the runway modeling commercial. So if jobs zitakuwa mingi, then I'll have to relocate because of Kyla. And I don't think it will be hard on him. He can take a private jet. Yeah.
Are you okay with that?
Yes, she's a modeler. So hiyo ni dream yake, sisi tutamsupport.
Picha yangu
Sisi lazima tubaki Kenya. Hatuwezi toka Kenya mpaka Kenya ikuwe sawa.
siwezi kata, utalipia.
Kuna time
So this might be the reason ambayo Eric Omondi na Lynn Njihia waliweza kuseparate, because Lynn ameweza hapa kujiexplain akasema she is a model na ameweza kupata kazi kubwa pale United States of America, kazi ya modeling. So kwa wale walikuwa wanauliza mbona ana lose weight, ana lose weight because ya hii kazi ya modeling. Sasa wacha sisi tupatie kazi ya kuadvertise yogurt jamani. Are you serious? Weh, wadau. Mambo ni mengi. So ndio maana akaweza maybe kusema online ame break up because sasa ameenda kufanya kazi majuu.
So si ni kama hawatakuwa pamoja, is that breaking up? Si tumeachana, yani nimekuacha huku Kenya, nimeenda kufanya kazi Amerika. Because kazi ya Eric Omondi nayo huanga anaifanya hapa nchini Kenya. Hajaifanya majuu. That's it wadau. Maybe. But wacha lazima tumpigie simu. Wadau, ujue hata hawajamaliza siku sijui ngapi kutoka watoke pale Dubai. Hii ndio message yao ya mwisho.
Mnafaa kutuambia tutafanya nini?
Mnatuambia bye.
Oh, bye.
Kwaherini sana. But it was wonderful and nice when it lasted. But tumefuata Vincent Mboya. Tumetoka Kenya. Hii hatuwezi. We can't
Mshasikia hiyo? So msikuja hapa siku hata moja. Sorry for that. Oh my God. Ngoja sikia hii.
take it anymore. It's too much. Wacha tuende tuishi nje. No, ni kesho ni
Amesema hapo ngoja waende waishi nje. So hiyo inaweza kuwa ni dalili, sio dalili. Baada ya kwenda Dubai after kusema hivyo, hata hajakaa sijui siku mbili, break up. Na nani amepo? Si Eric Omondi. Unajua kama ingekuwa ni Eric Omondi haingekuwa serious. Watu wanaichukulia kwa uzito, watu wanaichukulia ikiwa serious kwa kuwa ilitoka kwa Lynn. You know, wakati mwanadada anakuja anatoa statement kama ile, watu sana sana huanga wanajua hii si jokes. Hii ni kitu iko. Hii ni break up iko. Watu huchukulie na uzito fulani. But sasa hii, hey, ngoja tusikize, tumsikize kiasi yake. Wadau, wewe ushai model? Because mi sijui hata modeling ni najua model ni ile tu wanaendanga hivi. Tukuwe serious wadau.
So if jobs zitakuwa mingi, then I'll have to relocate because of Kyla. And I don't think it will be hard on him. He can take a private jet. Yeah.
Are you okay with that?
Yes, she's a modeler. So hiyo ni dream yake, sisi tutamsupport. Sisi lazima tubaki Kenya. Hatuwezi toka Kenya mpaka Kenya ikuwe sawa. Kuna time nilikuwa nataka kurelocate to the US 6, 5 years ago until 4 years ago. But things changed. Tutasupport Lynn aende UK, aende US, aende Australia. Si tutabaki huku tuoshe nyumba. Waende na Kyla, watuachie nyumba tufagie. Maybe Mungu akijalia they'll come back nyumba ikiwa safi.
So far so good. How has it been as a couple? You know, you sasa nyinyi ndo mnatesa pale, especially ume Lynn kwa advertise. Umechukua mkondo wa
Wadau, tukate hizo drama mingi huko, sijui ni mkali kwa nini. But ushasikia. I think kulingana na akili yangu ambayo nimebarikiwa na Mungu nayo, hiyo akili kidogo niko nayo, nikiangalia on this particular matter very keenly, nikiwa nimefunga jicho hivi niangalie hivi, naona the reason behind the post ya kuwa Lynn akisema wame break up na Eric Omondi ni kuwa because she is moving out, she is relocating to the US. I think hawajaachana, wameachana, yani wametengana kifamilia, moja aende afanye kazi huko, chenye atapata akuje nao rudi hapa nyumbani, lakini hawajaachana ile ya relationship, hawajaachana. Tuache upuzi mingi huku. Kakitu kidogo, hey, we have separated, I have broken up. Hiyo peleka huko jamani. Mnatubebanga aje? Sasa hizo siku zote tumekuwa depressed. Hatujakuwa tukikula wiki mzima because we are like, oh my God, Eric Omondi wameachana. Sasa itakuwaje? Itakuwa boring haki. Tumeboeka. Kumbe wao wanatupima akili, wanatuchezea tu. Endeleeni kutuchezea shele. Ile wakati itakuwa serious. Msituambie, msikuje kutuambia, msikuje kutuletea udaku za kwenu. Hatujafurahia. Because mbona ucheze na feelings za kwetu? Surely. Eh?
mume wako. How has it been?
As a couple. Journey imekuwaje?
Okay, it's amazing. I really love doing life with him. He makes everything so easy for us
He loves doing life with him. Na kama unapendezwa na venye huanga mnaishi, so inamaanisha hamjaachana. So hiyo ni kiki. Ngoja aendelee tusikie hii statement ya kwake next. Wadau, but before that, hey, wadau, ngoja tusikize hapa kiasi.
as a family and also as his partner. Everything is so easy and we are just flowing, and I can say literally, he's my soulmate. Yeah, he's my soulmate. Life is good. Sindio, babe?
Life is good and he is my soulmate. Kulingana na hiyo kidogo tunaweza tu analyze. Kumbuke hii ndio interview yake ya mwisho akiwa pale kwa airport wakielekea Dubai. So hata kama mambo ilifanyika mabaya Dubai, ikuwe ni cheating, anza cheat na Mwarabu. Omondi acheat na Mwarabu inaweza kuwa. Tuulize Janeko. Ngoja tuulize Janeko kama anaweza cheat na Mwarabu. Mtu wa kujiswinda.
Hey, Omera bwana, unasimama kwa mlango.
Ni haina pesa huu jacket.
Angalia kibeti ya green kenye iko, we mpeto utamalizia hata kama ni 70 bob. Pesa yote iko kwa hii simu natumia. Angalia 50 kama iko na 20, hiyo ni 70. Aende nayo.
Nyakwa unalipa rent ya 70 bob. The audacity. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Hi Lynn.
Hi.
Kuna watu walikuwa wanasema you were very shy in the beginning, but now confidence may improve, you're doing things even on the media. Do you feel Eric kuna venye amekuencourage
Mi sionangi kama anakuanga shy. Wacha tumuite tu smiling machine. Venye huanga ana smile si ya kawaida, ni hiyo smile ya kwake si ya kawaida. So tuache kumwambia yeye ni shy. Sijawahi ona akiwa shy mahali popote wakati wowote. Tuendelee kusikia anasema nini hapa jamani. Tuendelee kusikiza.
To get the best traits out of them ina reflect kwako. So that's what I've gotten from Eric. His best traits zina reflect kwangu because tunapendana sana. Unaona, get emotional
Turudie tena hapo. Turudie.
of them ina reflect kwako. So that's what I've gotten from Eric. His best traits zina reflect kwangu because tunapendana sana. Unaona, get emotional.
Wanapendana sana, even she is getting emotional. So juu wanapendana sana wanaweza achana. Niambieni, maybe nyinyi mnasikia au ni nyinyi mnaelewa kuniliko. Sioni mahali wameachana. Hiyo post, I think it is there for distracting us. Na amepata kazi majuu, United States of America. That is not the land of the weak. Opportunities za Eric Omondi ziko hapa nchini, ziko Kenya. Lakini saa za Lynn unajua ni za modeling modeling, ni hizi za modeling modeling hivi. Wale mademu wanaweza do modeling ni wawa kama Lynn Njihia, kama ule mwingine anaitwa Liz Jackson, wanaweza do modeling. Huh? Lakini watu kama Awilo Yokofa ama Janeko hawezi fanya modeling. Hawezi. We jua tu mtu kama Janeko hawezi fanya modeling. Nataka tusikize hii tena ya mwisho.
Iko sawa. Yeah?
Na hao mabloggers maswali iliwashinda ama ikakuwa ni nini? Ni nini?
shy in the beginning?
As long as alisema hivi kwa kamera, nataka msikize as long as.
Now confidence may improve, you're doing things even on the media.
Nataka msikize kwanza, tukubaliane hapo.
As long as alisema nini? Hivi. We jua tu wako poa. Because huwezi sema hivi 2 days hata mkiwa mnapitia mashida useme soulmate. Ama hamjasikia? Ngoja niwaekee, maybe ni mimi sijawafanya msikie.
He's my soulmate. Yeah, he's my soulmate. Life is good. Ndio, babe.
Eileen, kuna
Hi.
Life is good. And ni soulmate wake. Ashasema hivyo. Turudi kwenye comment section jamani. Tuingie comment section. Huko ndiko kuna bamba ambapo watu wako bitter. Tulisoma Joy Murama, twende Peter Wanda. Peter Wanda anasema life goes on, finding replacement is as easy as blinking. Surely. Kwani mna date kina nani huko nje kama mnaweza wa replace hivyo easily? Peter Wanda, una date kina nani? Au unaweza replace easily? Because kwetu tunajua ni kugumu. Akoya D. So Eric married at 17 years old. Ashikwe huyo. Acha nikuambie hivi. Ladies huanga wanapenda kuficha miaka. So obvious wanasemanga I am 20 years. Hata kama ako 35 atasema I'm 20 years. Kila mwaka I'm 20 years. Haongezangi, hapunguzangi. Si kama sisi ukishafikisha 40 yako safi unasema niko 40 years. Kama uko 28 unasema niko 28 years. Bila kuficha. Lakini ladies, I'm 20, just imagine, hata siwezi danganya miaka. Just imagine wewe unaniambia niko 40. Wewe. Tunawaona. Quincy Beth anasema kumaanisha walianza kudate akiwa 7. Hiyo tumesoma Quincy. Beva Katz. Hey, imagine mnatoa wapi Benva Katz? Ya mnachukua majina ya shows za Amerika mnakuja kuziweka hapa. Tunajua unaitwa Anyango ama Akinyi, alafu unajiita Benva Katsi Paka Katsi. Sasa hiyo ni jina inakaa aje shwari? Nyinyi mnafaa kuitiwa Janeko nyinyi. Nisumbueni, nitawaitia Janeko. Wilfred Gwambi. Hey, hii majina itanimaliza. Kuna mtu anaitwa Gwambi. Hiyo ukiweka L inakuwa Lwambi. Weh. Hey. Wacha hata tusome ni hii ameandika because amesema Kasongo anasema kuwa especially the relationship should be toxic. Sasa hizo ni gani? Hey, ni Campus. I thought it's a barrio again. I'm seeing smiles in Dubai. I'm confused. Sasa wewe wadau, nilisema comments zingine hapa ni za ajabu ajabu. Rahab Wanjiru anasema my friend, watu wanalia shida, wewe unalia umeachwa. Si utangaze mkutano ya mademu warembo uone ukishindwa kuchagua. Wacha ujinga, move on. Hey. Hey, Rahab, na wewe ni kama unajaribu kukatia Eric Omondi hapa wewe. Tunakuona hapana. Rahab, hey, we are seeing you using our 3D. Wacha kujifanya ati unaomboleza kwenda huku. Sasa hizi ni gani? Nyinyi mnafaa kuitiwa Janeko. Lovian, hawa wanapanga harusi kama Size 8 and DJ Mwaa. I don't think so. Nishawasomea ama nishawapatia. By the way, tulikuwa tupigie Eric Omondi. Before tuendelee, goja tupigie nani? Eliki. My director uzimbe hii because reflection ya macho ine naweza fanya tuweke namba ya mtu mwingine wazi.
Eric Omondi. What is happening? Line busy. Maybe anaongea na mtu, you never know. Takuja kumpigia kabla show iweze kuisha. Lakini hata kama hataweza kuchukua hiyo time simu, tushajua one of the reason ambayo Lynn aliweza kuandika ile post ni kuwa she, I'm sorry for that. Na nilikuwa nimeacha hii tabia, I'm sorry for that. Hai. Hii tabia ni Kinuthia ilianza kunifanya ni confuse, because Kinuthia unashangaa utamuita he ama utamuita Kinuthia she. It's up to you. Kinuthia ni yeye ametukosea. Ameharibu hiyo meaning ya he na she. Lakini thank you to Donald J. Trump, ulikuja kuleta order in the industry. Xavier Kahieri, Yeri. Eric, marry your tribe. Ooh. But then mbona nimepata hii nini ya tribalism sijui wa. Hiyo acha tusicomment leo, but najua si kitu poa. Lucy Sitati, na hizo pembe zenye washuke zikiwashikanisha pamoja kwani zimekatika. Jemima Njeru anasema mwache roho zifanye kazi ya kusukuma damu. Regina Kramer, Eric Omondi or the rest, Anyango Nyalispa, milima imetegwa. Oh my God. Yeah. Do you know anamaanisha nini akisema milima imetegwa? Nakumbuka wakati Riggy G alisema watu ya mlima sijui tuko hivi. Hey. Hey. Kuna comment nimeona hapa chini ikanikumbuka mwanadada. Ikanikumbusha mwanadada Kai. I think she is going through a lot. Oh my God. This comment is from Rosie Rosie. Remember there was Georgina Bahati, and now we have the new Georgina Njenga, Baha's baby mama. Decide wisely before the tattoo changes its position and you become a living pot. Black color takes its original position. Na nimeenda. You know, mbona hata nimetone down ni nimekuwa nikicheki picha za Georgina Njenga. Kuna watu walikuwa na wanajaribu kumu body shame because of lately after kuzaa Georgina Njenga kaliweza kuongeza weight and a lot of weight and alikuwa anakaa vizuri. Kisha breakup ikafanyika, akaanza ku lose weight in a very awkward manner. Yani hata ukiangalia hii jamani, sijui nafaa kuicomment aje. Yani amepunguza kilo kwa njia ambayo Waamerika wanaweza sema it's American beauty. Unajua Waamerika huanga wanapenda wale wanadada wakonde kama vijiti hivi. I'm sorry ku use that particular language, huh? Kutumia hiyo lugha ambayo haistahili, but wazungu wanapenda hawa mademu wanakaa kijiti, kunona, kukonda, do you know? Lakini hawapendi watu ambao maybe wamenona kama sisi. I don't know. So Georgina Njenga yeye sasa amekonda hiyo ya wazungu. So bad. Sitaki kutumia the actual words because saa zingine lazima ukubali uko on air. Kuna venye ame lose weight, unaangalia hivi unasema jamani, huyu mtoto wa watu atabebwa na upepo.
Alinivuta kama meli, akana kama bahari. Bien, kuja utufunze kuimba jamani. Kuna mtu hapo anasema nimeona chenye umefanya. Okay, it's up to you. I was not joking otherwise, but Georgina Njenga, hey, upepo ikikuja upepo tu hata kidogo. Huh? Unaonanga venye kite wanga zinapepea huko. By the way, that is good, that is bad kuongea hivyo, kuongelea mtu mwingine hivyo. Shame on the people who are saying ati anaweza bebwa na upepo. Shame on you. Shame on you ambao mnaweza mnakuja hapa kuandika hapa Georgina Njenga amechapa sijui. Tuache hizo. Tulikuwa tumekuja kuongea mambo ya Eric Omondi. Na sasa naona watu wengi wanaleta tribalism sana. Cynthia Opondo. Mago emanyalau chuo luo manyomo atwara haituhusu. Sasa hiyo amesema nini? Opondo. Mago emanyorou chuo luo mayomo atwara. Chuo luo. Chuo luo. Sasa hiyo sijui meaning yake. Tafadhali ukiniandikia comment na Kijaka, niandikie hapo subtitle inamaanisha hivi. Because mimi ni Aterere, Aterere naweza shikanisha, Kimeru kiasi naweza sikia, Kikamba. But sasa ukisema chuo luo, hiyo sijui hata ni nini. Comment ya mwisho hapa ambayo nataka tuisome ni ya Okila Isaac. My be cucumber cause Elix. Hiyo turuke, tuachane na hiyo. Hiyo turuke tu. Tobias Kiro. Rich Luo men mnapenda kuoa Wakikuyu mbona? Hata Babu Owino asidhani yako. Jamani, tuache hizo. Hiyo turuke. Clarence Giselemi. Karibu niamini ati ameachwa, lakini nikakumbuka wa hawa ni comedians. That's it. Clarence Giselemi. Hata mimi nilikuwa nimedhania wameachana. Hata mimi nikakuja kugundua ni comedian tu. Kuna mtu ana believe hao watu wameachana? Okay.
You were very shy in the beginning, but now confidence may improve.
Msikianga siku hizi. Hata bwana boy alikuwa huko juzi. Wanaija. Hata damu Afrika. Alafu ndiye arudi. Mtu unahurumia ni Kaila.
Mnaacha Kaila?
Sasa ajui hata nimemhurumia.
Hata bye.
Amedhani tumeenda shoot.
Nimeniambia bye mama, bye.
Uko sawa tu kuacha Kaila?
Sasa nitadu. Okay.
Kuna mtu amesema ati tuwekee Jakwar. Jakwar leo umependwa na watu na mafans wa kwetu.
Na mbona unakujanga kwangu kila siku saa 3?
Sikukudai.
Si unidai mapema. Nyumba ya mtu na kuna mwanaume ndani unajiswinda. Badala usimame kwa mlango na tukusoa, tunajiswinda mpaka ndani na ungenipata uji. Hey, Omera bwana, unasimama kwa mlango.
Haina pesa huyu jacket.
Angalia kibeti ya green kenye iko, we mpeto utamalizia hata kama ni 70 bob. Pesa yote iko kwa hii simu natumia. Angalia 50 kama iko na 20, hiyo ni 70.
Hata 2000.
Aende na
Ati angalia 50 kama iko na 20.
Angalia 50 kama iko na 20, hiyo ni 70.
Hata 2000.
Aende nayo.
Alafu unasikia hapo landlord kwa background anasema hata kama ni 2000 tu. Jakwar Janeko. Hujalipa keja na unalipa 70 bob. 70 bob. Alafu anamwambia wewe unajiswinda hapa aje.
Na mbona unakujanga kwangu kila siku saa 3?
Okay.
So alikuwa anauliza huyu landlord, mbona uongo unakuja kwangu saa 3 ya usiku, si mchana? Mambo ni mengi watu wangu wa power. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachowaletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. So wewe make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, nataka kumalizia kwa kusema hivi. Eric Omondi tumempigia simu kakuwa namba busy, but mimi ni mwana habari, nimefanya journalism. So kuna mambo kadha wa kadha naweza tu kusoma kwa umbali, na pia mimi ni Eric, mimi tunajuana na Eric na najua ma celebrities wengi, najua udaku yao. Hii udaku haijatupata behind the scenes. Ati yule mtu anakupigia simu anakuambia, hey, by the way ni uongo sija. Hawajaachana. That is the truth. The truth ni kuwa tumefanya research na nyinyi pamoja, tuka weighing of the matters, na tukasikia Lynn akisema anapenda Eric Omondi sana, wameenda Dubai kucelebrate. Na pia hapo kwa interview tumeweza pia kusikia Lynn akisema amepata kazi ya kumodel pale United States of America, yaani kuna kampuni zimemtafuta na huenda akahamia huko, mambo yakikuwa mazuri anaweza rudi hapa nchini akamchukue Eric Omondi, maybe waishie na yeye huko. Kama Eric Omondi atakuwa akimhitaji sana, kwani fare ya ndege ni pesa ngapi? Inaitangwa ndege fare. Ndege fare kwani ni pesa ngapi jamani? Si ni pesa kidogo? Na Eric Omondi vua, alafu tena anakuanga sponsor na ile kampuni ya madege. Jamani, huoni hiyo? So ni vua, anafika USA, Florida, Miami. Anafika wapi? Alafu anarudi Nairobi, Kenya. Haraka faster. So ukweli ni kuwa hawajaachana. Hii ni kama ni kiki tu. Hii ni kama kiki. Hakuna story hapa. Hawajaachana wadau. Tuache hizo. Anyway, ladies and gentlemen, thank you for supporting us. Keep it EMK, that is Eve Media Kenya. Tutaendelea kudakua dakua, na pia kesho pia ni siku. Tuko tu hapa kuwaletea ile story. Alafu wadau, kuna hii audiobook tunawatengenezea ya Echoes of War. Venye tu itatokea mkubali hivyo. Lakini hatuwezi waekea hizo pages hivyo kwa mtandao, itakuwa very bad because tutakuwa tukiweka kazi ya mtu mwingine vibaya. Kuna mtu anaweza ichukua ende akaprint kama kitabu, na unajuanga tu ukiprint kitabu ukiwa wa kwanza, you own the copyright. Do you know that? So wacha tutumie audiobook, tutengeneze audiobook venye tu itakuwa muikubali hivyo, alafu muweze kuiwatch. Kama ni kuenjoy mtaenjoy, kama si kuenjoy hamtaenjoy, basi wacha ikue hivyo, basi wacha ikawa hivyo. Audiobook inakuja. Wadau, situonane. My good name is Anthony Njenga, and I keep on telling you that I am a social commentator. I commentate on any events, any videos. Na tuko hapa ku make sure umetoka hapa ukijuanga ukweli. Tuta confirm kabla hii episode iweze kwenda live on air, lakini si ishaenda. But mi najua hawajaachana. Tungekushapata hiyo information kitambo. Alafu tena kwani mnaachana alafu mnacheka cheka tu ku online? Hakuna ile bitterness, wewe kwenda huko, mbona sijoka? Mbona hakuna hizo? Ukishaiona breakup haina drama, jua hiyo si breakup. Unakumbukanga ile moment ambayo Philip Karanja, the CEO of Philip Production, wakati waliachana na ule demu wake, ule actor, ule Serena ule. Nakumbuka ile discussion ama vita ilikuwa kwa mtandao.
Hata yako ilikuwa ndogo sana, sijui ikafanyika nini jamani. Kulikuwa na drama kama hizo, lakini saa hii hakuna. So wewe jua. Hey. Jamani, kuna siku anaongea pole pole. That's Nyakwar. Bye.